Nina uhakika ya kwamba Wamaa wameona mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mimi niambia Wamaasai lazima wapigie Maskonde kura na hawawezi hapana, na hiyo imefanyika. Wamaasai wameniamini, wamejua mimi ni mtu ya kusema ukweli na ni mtu ya mpango. Tutasaidiana na hawa, na mimi nataka wanitafutie viongozi wazuri, viongozi wa hekima. Au watu yao. Kwa hivyo niseme tumeanza vizuri sana, it's a good beginning. Hata hao walilia sana, hao vijana saa ile karibu vijana wengine wawili wajinyonge kwa kusikia vibaya, kwa sababu walidanganywa ati huu nipatie kitambulisho, shika hii pesa kidogo, sijui nifanye nini, nitakurudishia, wakaishia. Sasa watu wamerefuka na tutawafundisha ya kitambulisho siku ingine.
On the issue of Douglas, on 24th ulinyimwa kuongea na watu wako, and Douglas still win with a margin of 2,000 votes. If you were given a chance to engage with your people in Narok Town, what will that by-election be?
Angeshinda na karibu 15,000 kwa sababu watu saa ile nilipigwa, watu wengi sana waliingiza uoga, wakakosa, wakaogopa, wakasema kama Riggy G mwenyewe. Tena kulimwagwa polisi na GSU kushurutisha watu wasipige kura. Watu wengi sana walikaa nyumbani, wengine walienda wakarudi. Kura hiyo ya Maskonde angepata kura 15,000, lakini kwa general election ni ngumu kutisha watu wasipige kura, kwa sababu hata hakuna polisi ya kutosha ya kumwaga Narok. Yes, wanaongezwa KWS, wanaongezwa prison. Kwa hivyo uchaguzi atakuwa akitafuta zile kidogo zinaweza patikana. Kwa hivyo uchaguzi itakuwa mzuri, tungeshinda na maji ni sana. Kama kwanza ningepewa nafasi niongee na watu, ningewahimiza niwaambie wasiogope, lakini sasa nilipigwa nikaongea karibu dakika 6 ikakuwa ngumu, lakini Wamaa walinikinga na wakanisaidia, wakanionyesha njia ya panya route ya kupitia mpaka nikafika Narok Town na wakanisindikisha mpaka Nerengangare. Kwa hivyo niseme general election itakuwa sawa, itakuwa safi, tutashinda kwa kura mingi sana.
For your information, Just a minute.
Two questions.
For your information, we have a route called Riggy G in Narok right now.
Yeah?
We have now a route called Riggy G route, the one you passed by.
Oh, very good. Ile nilipitia inaitwa Riggy G route. Hiyo ni sawa.
We've seen the UDA party aspirants being hosted in State House, and I've seen you spoke a lot about the sacredness of the house on the hill. And are you planning to host the same meeting, or what is the message do you send to DCP aspirants and supporters pertaining that meeting that attracted 12,000 plus aspirants?
Hiyo mkutano haikuwa ya aspirants, ilikuwa ni Ruto anataka kuonesha watu yake ya Rift Valley ya kwamba ako sawa, kwa sababu watu yake wameanza kuingiza baridi ya kwamba atapoteza kiti cha urais. Sasa yeye anafanya sinema ya kuonesha ya kwamba angali ako sawa. Watu waliambiwa waende pale walipe kila mtu shilingi 2,000.